Kwake kocha yule aliyefutwa kazi wa timu ya taifa soka Harambee Stars Bobby Williamson mwaka 2016 alisimamishwa kazi, na je, alilipwa fedha zake? Leo tumempata na anazungumza kuhusiana na shilingi milioni 54 aliyoagizwa shirikisho la FKF lililoagizwa kumpatia Bobby Williamson. Alizipata pesa hizo? Anasemaje kuhusiana na deni lake kutoka kwa FKF?
It doesn't matter who's in charge. It's the FKF that I signed the contract with, not with the government, not with Sam Nyamweya. I signed it with the FKF. It doesn't matter who comes in. I've been living for 4 years here in Kenya and not been getting paid. So I've got debts, I've got family I owe money to, I've got other people I owe money to. I'm pretty sure FIFA are going to sanction the federation through Adel Amrouche, not through me. If I went to FIFA, they'd have put sanctions on the federation, which is a roll-on effect, means that the football team would probably not be able to get involved in big tournaments. And I'd be very disappointed for them if they were denied that opportunity to play in a big tournament. The money they get from FIFA, who knows where it goes. I don't think there's a lot of transparency there. And that's a shame. They're going to give them a sum of money. They should pay their debts off first. But I'm not writing off the money that the FKF owe me. Not for working for a whole year and not being paid, no. I don't know if they can freeze accounts and stuff like that. I wouldn't like to go down that road. As I said, I just hope they do the honourable thing.
Bobby Williamson, mkufunzi wa timu ya taifa soka Harambee Stars, mwaka 2019 alisimamishwa kazi baada ya kuhudumu kwa mwaka mmoja, akisema hakulipwa na anawadai FKF, akisema haijalishi ya kwamba wakati ule nani alikuwa uongozini, wakati huu nani yuko uongozini, shirikisho linapaswa kuwajibika na kutekeleza amri zile za mahakama za kulipa. Hii itakuwa ni moja ya zile simulizi za zinazoshutumiwa kwa shirikisho la soka FKF kutoka kwake Adel Amrouche ambaye anadai zaidi ya shilingi milioni 100 pamoja na Bobby Williamson, na tunaambiwa na Sebastian Migne pia akajitokeza kusema yeye pia anadai shirikisho la soka hapa nchini Kenya. Madeni juu ya madeni. Na huku hayo yakijiri leo hii, rais wa shirikisho la soka hapa nchini Kenya FKF Nick Mwendwa na amefikishwa katika vyombo vile vya uchunguzi na maafisa wale ujasusi wanamhoji kuhusiana na matumizi ya fedha shilingi zaidi ya milioni 240 zilitumika katika maandalizi ya michuano ya AFCON yaliyoandaliwa mwaka jana kule Misri. Timu yetu ya taifa Harambee Stars ilipewa fedha zile kwa ajili ya michuano ile. Je, zilitumika kwa njia sahihi? Ndio anaulizwa kuhusiana na pesa hizo kwa vyombo vile vya ujasusi. Tutakuarifu kuhusiana na hilo baadaye katika taarifa zetu, lakini kwa sasa tubadilishe.